Mimi ni mtu nilonyoka, hajamkosea mtu, hata mimi hajanikosea. Baby, mbona yeye kwa yaani ninavyokuambiaje, ningekuwa karibu angenitia singe, maana nilikuwa naongea mengi. Yaani kalisikia tu hilo, wewe naye nyamaza, usikuta kanivumilia. Ila mimi naongelea kwamba swala lishakuwa public. Kwa nini hamlijui? Si wamepost watu wote. Mbona mnafanya kama mimi ndo naichukua pambe? Yaani jambo liko huko au kwa sababu siwezi kutype, siwezi kuwa comments. Mimi ni mtu wa live bro. Siwezi kuandika kucha ndefu sana, my nails too long to type. Na kipilipili kiko very very time out kwa ajili ya kutengeneza nywele. Msinigombanishe, mmeongea kuhusu Hamisa, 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 Hamisa. Hamisa shoga yangu, Wema shoga yangu. Kugombana na mimi pia hawawezi na mimi siwezi abadani. Nikiwaona meno yote 32 yametoka na alovunjika pia yanaonekana. So what the fuck to fight for? Hii baki kwamba ujumbe tumeupata, mama kalitandika zulia, walolalia walalia, walotembelea watembelea, walovuka wavuke. Popo mbili uvuka mtu. Mambo. Umenielewa? Sauti kama dume, yes, Ochu, nimekuzidi sauti. Usikute hata nimekuzidi vingi, nimekuzidi sauti, nimekuzidi hela, nimekuzidi uwezo, nimekuzidi umaarufu, nimekuzidi dhambi. Kudadadeki. Yaani sauti yangu mimi ni mubaba wa makamo mwenye anaongelea na video call hivi. Unamjua baba anaweka simu hivi? Ukimwona mbaba anaweka simu hivi, ujue hapo hela ipo, ndo mimi mwenye sauti yangu. Yaani ukimwona tu, so unaongea na mwanaume anakukalia hivi. Hey baby girl, ah ah. Tota kanuma anaongea hapa. Halo, uko wapi msichana? Umerudi? Yeah. So mwanaume unakaa unajipanga, t-shirt ni hiyo. Yaani ni t-shirt. Mubaba simu anaweka. Ndio sauti kama hizi. Yaani unakuta mwanaume ajue hata kushika kamera ilipo. Anakuwekea hata sikio. Ndo niko ofisini. So mkaka anakwambia niko Mlimani City. Ah ah. Ah. Tushachambwa. Tafuta wa baba. Watu wanaojielewa. Ina maana wao wajielewi. Hata nunia tena sitaki ugomvi. Baki. Watu wanaweka simu hapa, achana nao, wana hela. Yaani ukiona tu mtu kakosea namba akakupigia video call, simu iko hapa. My friend, huyo ndo mume wa kuolewa naye. Yaani simu imekaa hivi. Olewa haraka. Simu imekaa hivi. Olewa haraka. Olewa haraka na huyo baba. Yaani mtu simu imekaa hivi, olewa haraka. So unampigia kijana yuko na ring light kama anakwambia anafanya challenge ya TikTok. Yuko busy anakwambia oh my love, you know. Wewe. Mwanaume yuko kunka, wewe. Mwanaume anakuonyesha mazingira, ya baby niko Mlimani City somewhere, wewe. Mwanaume simu ipokee hapa. Hapa. Hebu jamani saidieni maji ya kunywa. Kwani mimi sina chawa jamani muda. Kama niko mwenyewe. Umenielewa? Let me give you the fact. I don't care. I might be dead tomorrow. I might be dying even today. Oh, day. Nitakufa one day. That is it. So nawaambia Whozu wache kukaa kwa maneno. Nachojua mimi Wema ana kwake, Whozu ana kwake, ila wamepanga karibu karibu. This is not one side thing. I'm telling you the fact. Wanaishi wote kule Mbweni karibu karibu. Alafu baby nikwambie kitu. Sisi tunaweza kukaa na mwanaume mbali tunempenda sisi. Maana mimi ndo nikiwaga kwenye uhusiano nataka ule baba nikiwa nimeshika sindano hivi yeye atungeuzi. Nataka mimi nikiweka chupi ya hivi utafanya ta, yani ninavyowaambia penyewe nimekaa usikute bwanangu yuko ndani. Yaani ni kwamba sisi ndo tunapenda haya maisha. Sisi tukila tu peanut butter huko tunawataka wakaka. Umenielewa? Alafu pia watu kupendana kuishi pamoja, dunia ya kusema sijui fulani anampendea fulani kitu fulani ni zamani. What is it? Yaani naomba tu hichi kitu kiwe wazi. I'm sorry if anybody will feel offended. I'm really sorry. Natanguliza shakumsi matusi. Hichi ni kitu ambacho kiko wazi. Anachokihitaji mzazi wa rafiki yangu kitokee kwa rafiki yangu ambaye rafiki yangu sasa hivi akisema eti Whozu anaachana na mpenzi wake, atakayeteseka ni mwanamke zaidi. Sisi ndio tutakayeteseka. Yule anaweza kaondoka for aibu tu, lakini deep truth, Wema anampenda sana Whozu, and people has to understand you where your happiness live. Ukiongelea mtu ambaye kaacha pombe muda mrefu, Wema she has been back and forth bro. People going through a lot. This fame you guys say, hey, I love you, I love you, I love you. Like, this fame can kill us.
This fame is very hard to control. This fame plus mtu, unanielewa? And this fame plus mtu ana jina, ana skendo, akusemwa, anakuja anapata mtu ambaye anamwambia tu, baby, I give you love. I give you love, tulia. Don't go out. Wema, after a long time, I just see her in these 2 years ametulia, for real. Maybe tunajuaga mtu akipata upendo wa kweli kwanza anapoteza watu wake wa karibu. First of all, inawezekana toxic love cause things. Mimi ninaongea hivi kwa sababu bwana, mimi hata angenichamba Yesu ningemwambia tu haleluya, kwa sababu ndo nachotaka mtu aninyooshe ili niwe sawa, si ndio? Right? Mama hajanikosea na hawezi kunikosea. Ila back to the feelings. This is very very deep. I share some things with her. I feel like she can't stop mama nyamaza, lakini furaha ya mtu maarufu kutoa, nyinyi mnajifungia, mmetuacha kwenye majumba yetu tumejaza mataa. Did you know we are not happy? Did you check your friends? Je, unawatafutaga marafiki zako? My friend, my friend, watu maarufu tunaumia mno, tuna upweke ambao mtu paka anaamua anasema acha fulani aende, fulani aende, nibaki na pia familia. Mimi mwenyewe nina familia yangu inanisumbuaga kinoma, nasema tu haiko Insta. Familia ndo mnaongoza kutua, yani muna add more problems in our life, because right now you don't need to know, you know you don't need. This is new stress for Wema. This is new stress for her because mtu kama Hamisa, support yake ya kwanza tunamuona ni mama yake, mama yake anamsupport. We never hear that woman shit. Lai lai. Hajaita kuja pa kusema Hamisa jana hajanipa hela mtandio. Sijui nini. Hamisa never, and we don't know shit about them. So mtu akiwa ana find her happiness, let them. Hebu tujaribu sana kunini? Kuacha watu watafute furaha zao. This is really deep. Naambia kweli, watu maarufu wengi hatupitii furaha. Watu wa maarufu wengi mpaka unamwona mimi mtu nimeamua, nimemwacha mjomba, nimemwacha shangazi, nimemwacha mdogo wangu, nimemwacha dada, niko na mtu baki nyote hamumjui, ananipa furaha. Kuna muda naona hata smile like yes, leo nimecheka. Kwa sababu nikwambie kitu, kila mtu atakuja, mimi kama mimi nikikaa sasa hivi nikiona simu imeingia, mtoto anaumwa, magoti yamedondoka, this nobody makes me happy. People take me as a billionaire in the family. So kuna mtu ambaye yuko tu pale, baby, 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 this has to be straight. Kweli thamani haiwezi kuendana na love. Thamani yetu inakuwaga kubwa, ila hakuna mtu anaweza kutufuata na hiyo thamani tuliojitengeneza, cause yes, we look big, we look celebrity, we look luxury women ambao tunataka mabatiki ambayo yana malumalu, maboburiski, macheni. So no man can tongoza us. It's not easy. It's not easy, my friend. No, hata kama mtu anakupenda atasikia tu my crush, my crush, my crush. Hakuna mtu atakwambia nakupenda, nataka kuzaa, nataka kukupenda, nikuoe, sijui nikuweke ndani. Never. So if somebody anakuwa na furaha na maisha yake, jamani, mimi I don't care. I don't care at all. Na kama mtu anahisi niko kwenye penzi ambalo anataka kuniokoa anisaidie, niletee huyo mbaba kuongea hivi sasa. Uniletee huyo mbaba kuongea hivi. Kabisa. Mimi ninaye mpenzi wangu na ndio maana naogopa, yani naogopa sana. Yaani jamani siku hizi watu watakwambia kabisa huyo si umemzaa, huyo si mwanao, huyo si mdogo wako, huyo mtoto umemfanya nini, Gigy unambemenda. Cause people don't give a fuck about your happiness. People don't care. Like nobody care about my happiness. Nobody care about yours too. Umenielewa? So you need to do things for, umeelewa? People needs to live their life. People needs to be happy. Umaarufu ni mgumu. Yaani ukishajua unajulikana, hela yako inatoka kutoka kwa watu, ni ngumu sana kuwa na furaha. Yaani unaweza ukasema wewe wanaendana, kuna watu wanaishi na wapenzi tunawajua kwa sababu tu ya kuenda. Mimi mama yangu naambia kweli, nikimpa sasa hivi ndio kipaza sauti. Muongelee mwanao kinamna moja. Utasikia nani? Huyo Gigy? Ah, nimuongelee nini Gigy? Sasa kasindikiza na tusi, achana naye. So let me tell you something. Kuna watu hatujai kuwa maarufu kwenye familia zetu. So familia zetu zinahitaji muda wa ziada kuzielezea. Sisi ukitoa ni watoto wenu. Sisi tukitoka nje ni vioo. Sisi hapa sisi kuna watu wako inspired, hawaendi shule, wanagoma, wanaacha kazi zao kwa ajili wanasema wanataka kuwa kama akina sisi. So kama hutomkanya yule mama na kumnyima vihela vya mchezo hivi, Mama yangu mwenyewe nyinyi msifikiri mama yangu, yaani mama yangu mimi ndo hatari fire. Hao wote normally. Oya mama yangu kwanza mimi unampa kipaza sauti. Anamshukuru mwandishi, atamwambia asante sana ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi hii. Maana ni nafasi ambayo oh! Nikwambie kitu, inawezekana kweli. Jambo liko mitandaoni, kaposti Jay Maudaku, kaposti Juma Lokole, mpaka sasa hivi wameposti watu kiakia. So don't stop me because mimi ndo nikiongea naonekana nani mimi nani? I'm such a person ambaye if I don't like something, I don't like it. Na I don't like, ndo hivyo, yani ndo I don't like it. Very very active person. So nikwambie kitu. Ni kweli. Ni kweli mnatamani sana wazazi wetu. Mimi najiongelea upande wangu. Yaani kama mimi mamangu anatamani sana nipate mubaba mwenye mafuso, magari ya michanga, yani Liza fulani aokote Tanzanite huko na subutu. Wapi? Labda niende Arusha mama nirudi. Yaani na wewe mama labda nikakae Arusha niifungie olema ni lazima. Nifanye olema huko. Yaani nifanye olema ni lazima. Niwe naingia kila siku salamu jamani niko Arusha, niko Arusha, niko Arusha, niko Arusha. Mama yangu ulipo popote usina wewe. Na mama yangu mchezo anaolewa kujifanya unaolewa lini? Una miaka 26, mwanaume, mwana umri unaenda, mtoto wa pili naambia wewe mama. Huyu wa kwanza hakutoshi. Nyie mnafikiri mnavyoviona kwenye TV ni virahisi. Nyie ukishia kuwa maarufu jua wewe ni zombie walking dead jini. So take it easy. Take it easy. Elementi nitakuwapo na nitakuwapo pale juu ya meza na shoga yangu Wema Sepetu, bila kusahau nitakuwa na meza yangu, pombe ni nyingi zimemwagika na naenda. Wewe ni nini? Kuna tatizo gani? Elementi mama aji wewe hawezi kunishushua hao. Ah, mama atanichama nikienda kula pilau lake na Ijumaa naenda. Yaani sasa mama na mimi tumeshia nyota, unafikiri mchezo? Mama ni analitandika zulia pale anakwambia fanya wewe unachotaka, unalala unaamka, ila sasa ukweli unabaki umaarufu aviwi. I know afu sio mama Wema tu, watu kibao naamini eti Wema na Whozu waendani, ila nyinyi mshai kujiuliza Wema anafurahia nini kwa Whozu? Mshai kujiuliza ukitoa kumshabikia mtu kwa sababu alikuwa Miss Tanzania, anaigiza vizuri, anakufurahisha wewe, anakuuliza kuna muda kwenye movie kama sisimua. Wewe unajua msisimko wake unatokana na nini? My friend, my friend, people act for you but there's nobody can act for them. Watu wanawafuata hivi majukumu kiakia, mtu anadaiwa vikoba hajageuka huku kodi ya nyumba. Kuna muda vimetrend hapa hapa kati. Turudishane sababu mimi kumwongelea Wema kama bado niko shule najionaga bado namuona. Mimi mwanzo nimeanza kumuona shule like yaani nasoma napita shule hivi kwenye gazeti namuona Tanzania Sweet tu hapa kanunua lenti sijui nini na shina na watu wa Uganda huko. So yaani Wema huyu ambaye leo mzazi wake ndio anampenda, mimi mama yangu anapenda. Tena anaweza kusema kuna dada yake Wema anampenda Nuru popote alipo anampenda, na kama ana ya kuongea yule dada akiongea tu tunaenda kumshika mikono sisi, kwa sababu obviously family has something to tell us, ila find a way better to talk to us. We are not normal anymore. Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mtoto wa mjini, ukishakuwa una majukumu, you can't be normal. Kwanza hujui nani ni real, nani ni fake. Kila mtu anakuja na meno 32. Kila mtu anakuja na upendo ambao wewe mwenyewe hujawahi ku experience. So kuna mtu yule ambaye akija ambaye hataki kuwa karibu na tunawataka. We love toxic people by the way. Alafu nomo nomo. Mimi leo uje kunishauri kuhusu furaha. Wema ashai kukaa. Niko Nairobi. She's my sister. Today's her birthday. Let her shine, let her shine, let her shine. She's fucking Libra by the way. So she know herself. Ni topic, ni lazima ongelewe, ni lazima. So jamani, jina lako Ndoxy Mafia. Nimelisoma. Pua langu Lotimi sister, don't worry about my pua, ask my brother. So back to the point. Wewe alisema hapa kati watu waliongea vitu vingi vya kipumbavu vya kishenzi mpaka kusema Wema ana gari ambayo hakuna msichana ambaye anayo bongo, naweza tukasema kwa sasa hivi. Ni hali ya new model ya milioni 80. Vile ndo vitu mtu mzazi abidi aje aongee. Asa alipokuaga huku nyuma, mbona Aristotle pia alikuja hadi akamchambaga? So it means mimi naamini yuko kwa sehemu ambayo ana furaha ya moyo wake. Jamani, tulizingatia hili. Kama tunaweza kumsupport mtu, tumsupport pale ana furaha napo, kwa sababu tunaweza tukasababisha matatizo. Mimi ni mtu mzima, nakaa na watu wa miaka 50, 40, wakina Dr. Joe na American Nails. Yaani nakaa na watu ambao wameweza, wana hela. Kwa akili yangu iko very very kupevuka. Akili yangu yani imebalee, imevunja ungo, inavaa pedi sanitary. Yaani hadi pio pio.
Akili yangu iko very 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 big. So let me give you fact. Ifike mahala mnawezekana kweli nyinyi mnachokiona na thamani ya mtu mnavyoijua ni tofauti na alichonacho, ila we need to give time for happiness. People needs happiness. We know that woman. Yaani sasa hivi unamwongelea Wema, hata una shida ya kumuongelea, unaingia zako Google tu unaandika mwaka. Mwaka huu alikuwa na matukio gani? Mwaka huu matukio gani? She being star and she always being a star. But yo, happiness comes first. Happiness comes first. Inawezekana wewe comment Whozu kweli sio hadhi yake, ila Whozu ndo furaha yake. People going through shakala bagala bro, trust me. People going through a lot. Aya, tukirudi kwenye type. Wewe umeangalia kapo ya Nicole na Willow Genius. Mimi natamani. Awe mwache wanaoza. Hakuna kitu cha kuendana. Moyo unaweza ukampenda Chiba. Yeye anaburuza mguu tu akamwambia wewe Gigy, mbona bwana wako Chiba? Unaambia nyewe huyu Chiba hujui Chiba unakatikaga kuna muda na kwa mambo yes. Mambo yanakuwa miguu imesimama sawa. Wewe unamuona bwana wangu Chiba zokana mimi mwenyewe namuona kasimama bendera ya mlingoti yani kabisa, yani kanyooka mwenyewe rura. So you, what you see is not what I see. What you know is not what I know. My friend, this is free world. Very free world. Yaani kama mimi ambaye furaha yangu ni yangu. So wezi, baby, toa hiyo mionekano yenu. Toa mionekano. Kuna jambo la kupoteza kiini. Always nasema. Kuna watu wanatimiza miaka 40 hawajawahi kukiona kilele cha mlima Kilimanjaro, kileleni hawapajui. Mtu tu ana kazi ya kuambiwa na mvua katalelo. Mtu kilele hakijui. So mtu unapokuta tu mtu katulia, hey, pa kwa dereva boda boda. Muelewe. Wanawake, thamani gani ulionayo? Au wewe unahisi kwamba yani Whozu hana thamani ya kuwa nayo? Mwanaume ndo haishi thamani, my love. Mwanaume zakatembea na wanawake watano wanajuana, ila sisi hatuwezi kutembea na wanaume watano wanajuana. Unajua hiyo? Unanielewa hicho kitu? Mwanaume hajawahi kuzaliwa akasema eti huyu mdogo. Mwanaume akiwa mdogo tu hivi miaka 4, hasira yake akishika jiwe analirusha kweli. Ni mwanaume na anauma mno. So let me back to the happiness. I say this because I know this. Umenielewa? Nawaambia ukweli, wanawake ni watu ambao tunaweza tukampendia mwanaume kope zake tu zimejikunja. Mwanamke anaweza kapenda tu lips ya huyo baba na sitaki kingine. Mwanaume anaweza kalipenda tu hilo gaga. Umenielewa? Kwa naomba niwaambie kitu. Kuna watu mtu akishakuwa maarufu anakutana na fake, too much fake things. Yani unakutana na mtu anakulia miviaga, anakulia mivitu mikongo, mtu anakulia na Uganda, anakulia na Kenya, anakupakia sijui na Madagascar chini kia kia. There's not your love you can feel. There's no time mtu unakuta anakuchubua, anakuumiza magonjwa kia kia, yani huwezi, yani anakukomesha. But these are people take time with you, love you unconditionally, give you care, make you feel like a baby. Kuna mtu hajawahi kuishi kwenye mapenzi, kaja kupata mapenzi mwaka huu. Sasa nyinyi mnashangaa nini kuhusu mapenzi? Juzi kuna bibi kaolewa hapa, unaambiwa anakuja kudai mali zake. Kuna watu unaambiwa huko anajiuza, anakwambia video call nipo free. Nyinyi mtakufa vibaya. Wema tunampenda, lakini sasa ukimpenda mtu you have to support whatever anakipenda pia. That is it.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.